Leo tuna semina maalum kwa ajili ya kutoa uelewa kwa watoa huduma za afya kwa maana ya dispensaries, hospitali, polyclinic na wengine ambao wana wateja wenye bima za afya kutoka kampuni za bima binafsi, kutoka NHIF ambao wanahudumiwa na vituo vyao vya afya. Madhumuni ya semina hii ni kutoa uelewa wa namna ya kusajili kuwa mtoa huduma za bima, kuwa msajili wa kituo ambacho kinatoa huduma kwa wanachama wenye bima hapa nchini. Na madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba hawa watoa huduma wetu wanapata haki zao pale wanapodai kampuni za bima, lakini vile vile wanahudumia vizuri wateja wa bima kwa mujibu wa mkataba ulioingia kati ya kampuni ya bima na kituo cha afya. Lakini tatu, tunawahamasisha kama sehemu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kutumia na kuamini huduma na bidhaa za bima hapa nchini. Tunataka kusajili wote 6,000 ambao wamepewa leseni ya kutoa huduma za afya hapa nchini, na matarajio yetu ni kwamba kwa mwaka wa fedha 2024 2025 tutasajili wote ambao kwa kiasi kikubwa hakuna kituo ambacho hakihudumii mtu mwenye kadi ya bima ya afya. Kwa wote ambao wanahudumia kadi za bima ya afya tutawasajili. Watakuwa sehemu ya watoa huduma za afya kwa wateja wa bima, ili wateja wa bima wapate kwa mujibu wa mkataba, na vituo vyenye kutoa hiyo huduma walipwe na insurance kwa mujibu wa mkataba.
Sasa reference yetu inatokea kwenye ile sheria ya bima kwa wote ya mwaka 2023 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu. Katika ile sheria kuna watoa huduma za afya, lakini pia kuna watoa huduma za bima, lakini pia kuna wanufaika. Sasa hawa wanahitaji referee ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa bima. Sasa semina ya leo tunataka kuwapitisha kwenye mwongozo na uelewa wa hiyo sheria, lakini pia na usajili, kwa sababu tunawahitaji sasa tuwatambue ili tuanze kufanya kazi kwa pamoja. Kama Kamishna Dr. Baghayo Saqware, kamishna wa bima, alivyosema, kumekuwa na malalamiko hasa kwa watoa huduma za afya kwamba hawalipwi madai yao kwa wakati, lakini yanayostahiki. Sasa ili tunaenda kulifanyia kazi, lakini ili tulifanyie kazi lazima tuelewane maeneo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi, lakini kwa kuelewana pia na wale watoa huduma za bima ambayo ni makampuni yetu tunayo regulate.
Kwa lengo kuu la kusajili vituo vya afya kwenye mamlaka hii ya TIRA itasaidia pale ambapo watoa huduma hawa wa afya wanapokuwa wanapata changamoto katika urejeshwaji wa fedha ambazo wametumia kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama hawa wa bima, kunakuwa kuna urahisi wa wao kupata mchakato ule wa kupata fidia ya malipo yao na kupata ile haki wanaostahili wao kama wateja wa bima. Na matokeo yake ni kwamba tunategemea hizi huduma za afya zitolewe katika ubora unaotakiwa, kwa sababu kama AFTA ni chama ambacho kinasimamia hao watoa huduma za afya binafsi katika kuhakikisha zile sera za afya au wizara ya afya katika utoaji huduma bora kwa wateja ambao ni wa Tanzania kwa ujumla unaweza kufanyika. Kwa hiyo hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini tunatumaini ya kwamba kutakapokuwa na uwezeshaji ambao unafanywa na TIRA, basi wateja wa bima watanufaika na pia wale provider wa huduma za afya watanufaika.
Kwa siku ya leo kwa kweli imekuwa ni siku ya matumaini mapya kwa maana TIRA tumeona ni chombo ambacho kinakaa baina yetu sisi watoa huduma na wale makampuni ya bima, kwa maana ya kwamba tunaamini tumepata sehemu sahihi ya kufikisha yale malalamiko yetu ya muda mrefu. Kwa maana hapo awali changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni kwamba mi kama mtoa huduma wa bima inapokuja na changamoto, kwa mfano malalamiko yangu labda madai yamechelewa au madai yamekatwa tofauti na nilivyokuwa nimedai, unakuta sasa unaenda kumlalamikia huyo huyo ambaye ndio unayemdai. Sasa kulikuwa hakuna uwanja yani wa uhuru, kulikuwa hamna uwanja wa usawa, kulikuwa hamna mtu wa pembeni kama TIRA alivyokuja sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwa kuja kwa TIRA.